لبيك اللهم لبيك.
Je, unaifahamu vipi ibada ya hija?
Unapokwenda hija, basi wewe unakuwa kama umezaliwa upya, unaanza maisha mapya.
Ni ibada ambayo ni nzito sana na ni ibada ambayo inatukumbusha sana habari za Kiyama.
Katika siku ya Arafa Mwenyezi Mungu hushuka mpaka wingu wa mwisho kabisa, akaja akawaona waja wake jinsi gani walivyo roa kwa mavumbi, wamepata tabu, lakini siku hiyo Mwenyezi Mungu ndio siku ya kuwasamehe dhambi zao zote.
Maisha haya yananifunza kuwa tuwe pamoja, tushikamane, na hata ukiwa na hali gani, watu wote mwisho wa siku wote ni sawa mbele ya Mungu, haijalishi uko na hali gani.
Kufika pale Maka kwa ajili ya kwenda kutufu na kuiona ile Kaaba, basi moyo wangu wote uliniacha. Kitu ambacho katika maisha yangu nilikuwa nakitamani sana, leo nimeweza kufika pale pahali. Kitu hicho kilinishukuru, nilishukuru kupita kiasi.
Ukianzia katika taratibu mzima za hija tangu kuhirimia, zinaonyesha usawa.
Ndani ya ibada ya hija wewe kuna masiku matukufu na kuna faida kubwa ya kufanya ibada katika haya masiku matukufu kama siku ya Yaumul Arafa na kadhalika.
Kwenda hija kwa mwanamke ni sawasawa na kupigana vita ya jihad.
Ule usawa wa binadamu mbele ya jicho la Mwenyezi Mungu ndio unapatikana katika hii ibada ya hija.
Kupitia taasisi hii, ndugu yangu Muislamu, moja katika faida ambayo unaweza kuipata ni kutembelea kaburi la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehemu ambayo unaonja ladha ya uwepo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kiongozi mkubwa duniani, kiongozi ambaye hatotokea mfano wake na haijawahi kutokea mfano wake.
Na ndugu zangu, katika kwenda hija kuna faida kubwa, lakini kuna faida kubwa zaidi haswa haswa kama utakwenda na taasisi ya Tawheed.
Kusafiri na taasisi ya Tawheed kwenda kutekeleza ibada ya hija mwaka 2024, gharama zetu ni dola 6350, na ukitaka kuhijiwa gharama ni dola za Kimarekani 1500. Fika sasa katika ofisi zetu zilizopo mtaa wa Samora karibu na Exim Bank jijini Dar es Salaam, au wasiliana nasi kwa simu namba 0654280741 au 0675394617. Kwa upande wa Zanzibar, ofisi zetu zipo Kisiwandui, block namba 7, au tupigie simu namba 0776681256 na 0772270550.